Kwa majina yangu ninaitwa Kataba Suleiman Sukulu, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Moshi mjini. Tangia tumeanza mchakato huu wa uchukuaji wa fomu na urejeshaji, watu waliojitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi wameshafikia 38. Lakini mpaka kufikia muda huu tarehe 17 mida kama hii, waliorejesha ni wameshafikia 35. Bado tuna watu wanne ambao tunadhani itakapokuwa inatimia mida ya saa 10, wakati ndio mwisho wa zoezi hili la urejeshaji na uchukuaji, watu kwa wote wamerejesha na kufanya idadi yao kuwa 38. Lakini na katika kipindi hiki bado huenda idadi hii ikaongezeka na kufikia 40 au kufikia zaidi ya 40. Lakini mpaka sasa idadi niliyoitamka ndio hiyo, na watu wamejitokeza kwa wingi, na sasa vijana wadogo. Idadi kwa mwaka huu imeongezeka mara mbili. Maana inasemekana mwaka 2015 waliojitokeza walikuwa ni kama 12. Lakini kwa sasa unaona sasa idadi inaelekea 40. Kwa hiyo mwamko wa mwaka huu umekuwa ni mkubwa sana, vijana wamehamasika, wanachama wamehamasika. Kwa hiyo tunadhani ni hamasa iliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi imesababisha vijana kujitokeza kwa wingi.
Tumepata taarifa kutoka kwa katibu, anasema watu waliochukua fomu sasa hivi ni watu takribani wanazidi 38. Kwenye hao 38 unajiona?
Kwanza ni mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa pia ya kuwa katika hao watu 38. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kurudisha heshima na imani ya chama kwa wanachama, lakini pia kwa wananchi. Ukiona huu mwamko umejitokeza hivi, pengine ni kwa sababu watu wameridhishwa na utendaji wa Mheshimiwa Rais. Na mimi ninaunga juhudi mkono za Mheshimiwa Rais, na kama alivyotamka Mheshimiwa Rais, chama kitupime. Na mimi nimejipima kama mimi nimeona natosha, nasubiri chama kinipime. Ikionekana nimeweza kuvuka katika mchakato huu wa chama na kuipeperusha bendera, nitaipeperusha bendera vyema. Kwa hiyo yoyote atakayeshinda katika hatua hizi za awali za ngwe hii ya awali, sisi kama wanachama na watiania tunapaswa kumshika mkono, kwa sababu si mtu, ni chama kinaenda kuchukua dola.
2015 walikuwa vijana walijitokeza watu, sio vijana actually, walijitokeza watu waliochukua fomu watu 15. 2020 watu zaidi ya 38. Unalizungumziaje hili?
Mwamko huu ni kutokana na matokeo chanya ya kazi zinazoonekana na ni zinazoweza kupimika za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Heshima ya chama imerudi, heshima ya chama, chama kubwa, chama tawala, chama cha kuigwa, chama cha mfano Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo unapoona msimamo huu wa wanachama kujitokeza sehemu zingine zaidi ya wanachama 80, zaidi ya wanachama 100, zaidi ya wanachama 60, hata zaidi ya wanachama 38, ni mwamko wa ndani ya chama. Lakini mwamko huu upo pia kwa wananchi, wanasubiri tu kipenga kilie, na sisi tuko tayari kumsapoti Mheshimiwa Rais, aidha iwe mimi ama iwe yeyote yule ambaye chama kitaona anastahili kupeperusha bendera ya chama. Tutamshika mkono ili dola isimame ya chama na tukatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Kwa leo itoshe kusema.
Asante sana kwa muda wako brother.
Asante sana.